Anyways, leo ni siku ya launching ya movie mpya ya Mlinzi.
Mm.
Kwanza nianzie hapa. Nilitegemea utakuwa na shemeji kwa sababu mara nyingi sehemu zote ambazo nakutana nawe unakuwa na shemeji.
Mm.
Shemeji ameenda wapi?
Ah, mimi na yule ndio hivyo kama samaki na maji siku zote, isipokuwa sasa leo amebaki nyumbani, amepumzika kwa sababu kweli imetoka imekuwa mingi kiasi kwamba akasema bwana wewe nenda, mimi acha nipumzike kidogo.
Okay. Okay.
Nyumbani kapumzika.
Kuna yale maneno lazima akwambie ukitoka hapa ukirudi muda fulani sifungue mlango. Yeye hajasema.
Hapana, hajasema. Unajua mkiwa katika kazi ambayo inafanana wote, wewe unajua kwa humdanganyi, lakini swala la ukweli na anajua kabisa kuna ukweli ndani yake.
Okay.
Ya, kwa hiyo hajasema hayo maneno.
Okay. Anyways, leo ni kama nilivyosema hapo awali ni uzinduzi, naweza nikasema ni siku ya kwanza kabisa filamu ya Mlinzi inaonyeshwa. Ningependa kujua kama naye ni mmoja wa washiriki wa filamu hii.
Ah, hapana, katika Mlinzi mimi sipo, isipokuwa nimeshiriki katika uzinduzi kama hivi kuja kumuunga mkono ndugu yetu, na kiukweli kazi ni nzuri, ni nzuri sana, yani kazi ambayo yani mpaka kama wangekuwa waongee Kiswahili tungesema sio ya Tanzania.
Okay.
Ni kazi nzuri sana ndugu yangu.
Okay. Okay, niliona tuzo zilifanyika, tukaona watu wakishinda, lakini pia Issa Mito ambaye leo ndo ana nani movie yake alichukua kama mwigizaji bora wa kiume. Maneno yakawa mengi sana, watu wanasema kuna waigizaji wengi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe kama wewe unadhani alikuwa ana deserve kuwa msanii bora wa kiume kwa hapa Tanzania?
Tuzo inamuhusu. Tuzo inamuhusu kwa sababu watu ukimwangalia katika tamthilia ya Jua Kali jinsi anavyokimbiza kule, lakini vile vile kazi zake anazozifanya, ukizingatia na hii movie ya nini ya Mlinzi, yani anastahiki kabisa tuzo yule bwana.
Mlinzi. Yeah.
Unajua watu wasichukulie kwamba kuna ile kwamba jina likitoka limetoka, lakini kuna tofauti ya jina na utendaji kazi.
Okay.
Umeona eh? Kilichokuwa mtu ambaye anatakiwa nani achukue tuzo kutokana na kazi ambayo anaifanya, yani utendaji kazi wake, achana na jina.
Okay.
Sasa unaweza kuwa na jina afu umekaa kazi hutoi, unaona, ama ufanye jitihada za kutaka kura za watu, upo upo tu, alafu baadaye tena kuja kuongea haifai.
Okay. Okay.
Kajitahidi, amefanya kazi, ameomba kura, au nasema tumefanya kazi, tumeomba kura, tumefanya mapinduzi katika kazi zetu, followers zetu zinazungumza.
Okay. Okay.
Maka watu oh, kwani followers kitu gani? Sasa wale watu wanafuata nini mimi? Na mimi nawapa hela wale.
Okay.
Unajua watu wanaongea maneno hata kama kwa followers. Kuna issue moja ilitokea Shishi akajigamba kwamba mimi na followers wengi. Unaona? Ah, kwani followers nini? Sasa wale kwani wale nani mbuzi wale walimfollow?
Ah, kwamba Shishi alimpita Alikiba kwa followers.
Kampita, ina maana kama kampita, ina maana Shishi yuko juu kuliko Alikiba. Kwa nini tusiseme kweli? Si huyu ana followers wengi, huyu wadogo.
Okay. Ndio.
Sasa kuna nini sasa? Amuone jamani.
Unaona?
Sasa kuna kitu gani? Oh, sijui kwa sababu picha. Yaani watu bora mnaongea tu, lakini kusema kweli ukiwa followers wengi umewapita wenzio baba. Yaani wewe uko juu.
Okay.
Sitaki kusema mengi, tuendelee.
Na maana Alikiba hamfikishi hata kidogo.
Na hiyo hiyo. Na
Ina maana Alikiba hamfikishi Shishi. Alikiba hamfikishi.
Alikiba anaimba, Shishi anaigiza. Umeelewa eh? Na kuimba kidogo. Alikiba anaimba moja kwa moja, aigiza. Lakini katika followers wa Instagram au sio? Shishi ana followers wengi kuliko Alikiba.
Okay.
Kwa ina maana Shishi ana watu wengi kuliko Alikiba.
Okay.
Sasa hatujui wale watu wametoka kwenye maigizo au kwenye kuimba. Kwa hiyo Shishi anaposimama kusema nimezidi followers ni kweli, si unaona?
Okay.
Au hatuoni jamani?
Okay. Followers, kuwa na followers wengi ina maana kubwa sana kwa msanii, hasa kama
Yes, ndio maana nakuuliza wale waliokufollow mbuzi au kama watu wamefuata nini mle?
Okay.
Au sio? Kwa sababu Shishi chakula hagai bure, anauza.
Ndio.
Au sio? Lakini anafanya burudani ya maigizo pamoja na nini? Pamoja na nyimbo. Followers zimeongezeka. Haposti picha za utupu au labda Shishi mle anaposti connection kusema watu wanafuata hivyo.
Okay.
Si picha zake anaposti huyu na huyu na sisi zile zile, au sio? Lakini followers wamezidi bwana, followers akizidi baba, wewe una watu kuliko watu wasiozidi.
Okay.
Hapo nyinyi wabishi nyinyi. Yaani mnataka tu mchonganisha chonganishana. Kwa kuhusiana na followers, aliyezidi followers ndiye mwenye watu wengi na ndio kazi zake zime yeah. Lakini kazi zao zinatofautiana eh? Huyu mwigizaji, huyu mwimbaji.
Okay. Tumeona mwaka 2021 uliisha vizuri hasa kwa nyinyi waigizaji, tuzo zilikuwepo kwa upande wenu, tukaona mmepata mwigizaji bora wa kiume lakini pia wa kike na vipengele vingine ambavyo vilikuwepo. Tukirudi kwenye muziki wa Bongo Flava hawana tuzo, mwaka ulienda patupu, tuliona wasanii wakijipa tuzo wenyewe wakisema mimi ndio nimefanya vizuri kuliko msanii fulani.
Yeah.
Mimi nataka nikupe wewe kama mdau lakini pia kama mwigizaji ambaye tunakuona upo kwenye tasnia unafuatilia muziki, najua hilo.
Ndio.
Nataka nikupe vipengele viwili, unitajie msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021, lakini pia msanii bora wa kike kwa mwaka 2021 kwako wewe kama Anko Zumo.
Mimi kusema msanii bora sijui vigezo gani na masharti wanachukua.
Okay.
Hapo sijitii ufundi.
Okay.
Ila labda niseme labda kama ni album bora ni ya Alikiba.
Okay.
Ina nyimbo nzuri sana, nyimbo ambazo zimetulia, zina utofauti, umeelewa eh? Alafu baadaye ndio inafuata Harmonize kwa sababu nyimbo anatoa, nimesikiliza juzi juzi nayo nzuri, lakini ukiangalia ni nzuri zote, lakini kwa Kiba kidogo imezidi. Kuna utofauti mwingi mno. Yaani muziki wake umetulia tulia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ukisema msanii bora, sijui wanachukua vigezo gani kwa upande wa muziki. Kwa hiyo nashindwa hata kusema kama bora nani.
Okay. Hivi ni vigezo tumwachie Belegi. Mimi nataka vigezo vyako wewe. Msanii bora wa kiume kwa mwaka jana 2021 ni yupi?
Kwa muziki Alikiba.
Okay.
Kwa mimi ninavyoona, kama nimepewa tuzo kampe nani, nampa Alikiba kwa sababu katoa albamu na jitihada zinaonekana.
Okay. Niliona Marioo alisema ndio msanii bora kwa mwaka jana kwa nyimbo bora Bia Tamu, lakini kuna vipengele vingine tena aliendelea kujipa tuzo kama tano alikuwa amejipa yeye mwenyewe. Kwa msanii kama Marioo kujipa tuzo labda na kusema nimefanya vizuri kwa mwaka fulani. Hii inakupa image gani kama msanii pia ambaye unafanya maigizo lakini pia unatamani labda siku moja, kwa sababu tuzo nasikia tutapata mwaka wako. Okay.
Yaani amepatia hajakosea. Amepatia hajakosea kwa sababu ule wimbo wa Bia Tamu umetembea. Kiasi kwamba mpaka watoto walikuwa wanaimba, japokuwa watoto hawahusiani na hizo bia, tukawa tunakataza kataza wanetu. Kwa hiyo imefikia hatua mpaka mtoto anasema bia tamu, unamkataza wewe shika adabu yako. Basi ujue imetembea, imesambaa. Imetoka kwake ikaja kwetu. Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza vile. Ana haki ya kuzungumza vile. Na wewe umeniuliza mimi kwamba nionavyo mimi. Kwa upande wake naye kaona anavyo yeye, lakini nyimbo nazo alizotoa ni nzuri.
Okay.
Na Bia Tamu nayo wimbo mkubwa kweli kweli, yani umechukua nafasi kubwa sana.
Okay. Ni kitu gani ambacho mwaka jana na tunaingia mwaka mpya 2022 Anko Zumo hatakuja kukisahau kabisa, ambacho mwaka jana ulikipitia ambacho unasema hiki acha tu kilipita?
Mimi kitu ambacho sitakuja kukisahau ni furaha ya kupata tuzo. Yaani ni vitu ambavyo nilikuwa naviona kwa wenzangu.
Okay.
Unaona, yani mtu unapanda pale juu na yani kwanza unaanza kutajwa, mshindi ni fulani, jinsi unavyojisikia, unavyofurahi.
Mm.
Na mimi nikapanda na wife pale. Yaani kitu ambacho sidhani kama kinaweza kikajirudia tena katika maisha. Yaani kitu kimoja adimu sana. Na vile vile ni kitu kikubwa kwa sababu toka Tanzania ipate uhuru haijawahi kuandaa tuzo za waigizaji.
Okay.
Kulikuwa na waigizaji wengi wakubwa wakubwa wamefanya kazi kubwa nzuri na wakapita, lakini Mungu akajalia tuzo zije wakati mimi nimekuwa mwigizaji. Alafu miongoni mwa hizo tuzo na mimi nimepata. Kwa ni mwaka ambao haujawahi kutokea kusema kweli katika maisha yangu. Kwa ni mwaka mzuri sana.
Okay.
Huu mwaka 2022 maana yake ni twende twende tu. Kwa hiyo tuone mbele nini kitatokea.
Okay, unazidi kupendeza mzee wangu, naambia kwenye mafanikio ya mwanaume basi lazima nyuma kutakuwa kuna mwanamke, na pia kama hivyo tunaona unapendeza, shemeji anazidi kukung'alisha.
Naam.
Umeshafikiria kumuongezea mke mwingine labda ili endelee kung'aa zaidi?
Hapana, nafikiri hapa tena mng'ao utakaozidi zaidi hapa ndugu yangu, hata wanaume wenzangu watakuwa na wasiwasi na mie. Kwa hiyo inatosha, ni yeye mmoja anafaa na maisha yataendelea.
Okay. Okay. Anyways, mimi nikupongeze kwanza kwa mwaka jana kupokea tuzo, ni kazi kubwa ambayo unaifanya na watu wanaiona, lakini pia kazi kubwa ambayo unafanya wewe na mke wako, tunaona jinsi ambavyo mnafanya kazi, lakini na mtoto wako. Nilikuwa nataka niulize hivi, mtoto tumuona kimya sasa hivi kidogo, kuna nini labda?
Mtoto anakuwa anasoma, kwa tunampa uhuru wake wa kusoma kama kawaida, lakini kazi anafanya. Kazi zipo.
Unakula tu hela yake.
Kazi zipo.
Hela yake ni
Hapana, hela yake iliwe, hela yake ya kwake, ya kwetu ya kwetu. Kazi tukifanya pamoja tunagawana kama majirani.
we usha kumkopesha bi mkubwa afu kategemea kulipa.
Mimi hapa kumkopesha mama hapo nilipe? Mama analipa. Alipe hela yangu. Kwa nini anasema?
Mike apigwa. Mike amempiga.
Hapana, hajapigwa. Unajua Mai meneja wake Lamata.
Ah, okay.
Lamata akikupa hela Mai anataka ile Ya benki ile. Sasa mimi hiyo wa kwangu na najua naomba risiti ya benki.
Okay. Okay.
Juzi juzi hela ile tangazo lile la nani lile. Ile kampuni ya juzi, tangazo zuri ambapo umeona Mai kamuiga babake kuzungumza. Nafikiri mliona ile tangazo.
Sure.
Pesa ilitoka pale. Na ikaekewa kama ilivyo. Na nazitamani lakini ndio hivyo tena kwamba sheria hairuhusu.
Ni pesa nyingi kiasi gani Mai asha kuingiza ambayo mwenyewe kama baba ulikuwa surprised mara ya kwanza unaona mtoto wangu anaingiza kitu kiasi hiki?
Pesa ya kwanza kabisa ilikuwa milioni 24.
Okay.
Kampuni mmetaka niwatajieni basi nakutajieni.
Milioni 24.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Ilikuwa kampuni ya maziwa.
Ah, okay. Hii ilikuwa nyuma kidogo, sasa hivi ina maana brand ishazidi kukua kua.
Ilikuwa ya kwanza.
Hivi karibuni labda pesa kiasi gani umeingiza?
Kwa sasa hivi siwezi kutaja kwa sababu ile nishatumia. Kwa hiyo mtu atakayeuliza hazipo. Mimi sasa hivi siwezi kutaja. Januari. Januari haijaisha ndugu yangu.
Okay.
Ile tayari ishatumiwa huko. Ni miaka miwili nyuma.
Okay. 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 Anyways, nisikuchoshe sana, la kumalizia kwa mashabiki wako ambao wanapenda kile ambacho unakifanya kila siku, hawa ambao wamefanya wamepokea tuzo mwaka jana, una lipi la kuambia?
Naam, nauliza.
La kumalizia kwa mashabiki wako ambao wamekuwa supportive kwako kila siku.
Ya. Mimi kwanza mashabiki nawashukuru sana kwa kunifanya mimi kuchukua tuzo. Kikweli mmefanya mimi niongeze jitihada ili nipate tuzo zaidi, lakini mapenzi yenu nimeyaona. Yaani mmenipa mrejesho. Mimi nilikuwa na chekesheni, unaona? Nilikuwa nawafurahisheni kwa kazi ambazo nazifanya na nyinyi mkanipa mrejesho. Mkakubali kutoa bando zenu kwa mapenzi yenu, mkapiga kura. Mlikuwa mna lazima mngelala tu, lakini kwa upendo wenu kwa mmenistaajabisha. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru, lakini safari ninavyokwenda, safari yangu na mafanikio ni nyinyi.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.